Ti.
Ah, unafanya nini hapa?
Ai, hata salamu.
Shikamoo.
Maraba.
Si nilikwambia nitakujia mzigo mimi mwenyewe. Alafu hii mizigo venye inakaa sio ya ile pesa yenye nikupea.
Wewe, unafai kushukuru unaniona hapa. Gikomba kujakuwa vizuri. Nimeenda huku nikapatana na watu wapata potea, wakanibia. Imagine, kwanza pesa yote.
Ala! Ala! Umepoteza pesa yote mpaka yangu.
Eh.
Wapi simu nipigie Osies? Uko na bahati sijabeba simu.
We hadi hufai kuwa unashangaa. Sijui unashangaa nini?
Mama mdogo, mama mdogo.
Eh?
Unanuka marashi na unasema umeibiwa pesa. Wacha madharau.
Au niamini wewe?
Wacha madharau wewe.
We unajua kitu yenye nimepitia leo huko? Hadi imebidi yani nijisacrifice niamue kukopa pesa kwa simu. Nikakopa 600 nikakubaia hii njugu. Hizi gorogoro mbili za 150 150 za njugu. Nikabakia na 300 nikaenda nikaongezea vitu kidogo kidogo huko kwa kibanda yangu. Yaani nimeachwa bila kitu. Na hapa unalia lia. Sasa unalia.
Hii si ni grade 1. Nani alikutuma grade 1?
Wewe huwezi elewa wewe. Umeibiwa pesa ukajua venye mtu huko amechanganyikiwa.
Umenipeleka hasara. Hii njugu huwezi uza. Unafanya vibaya kwa soko. So wewe umeenda tu sokoni kutupa pesa yangu. Kwani wewe hujui biashara?
We, biashara nilianza kitambo hadi kabla uzaliwe. Nawezaje kuwa sijui biashara mimi mtu mzima kama mimi?
Nilikwambia na kuandikia chini kwa karatasi. Mimi nachukuanga ya 35 gorogoro ile ya grade 6. Kwani ulipoteza hiyo karatasi?
Gikomba kumekuwa kubaya, nilipoteza karatasi huko.
Najua mimi nikitumwa na mamangu kwa duka. Nendanga nikiimba mkate mkate mkate. Sasa wewe pia ungeenda ukiimba ndugu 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 mpaka sokoni. Kama vile wahenga walisema, ajali haina kinga. Ni sawa kama umesema kweli, lakini kama unadanganya, mimi niko na mkutano kwa OCS saizi na nimechelewa. Rudi lezi ndugu kwa kibanda yako, nitazikujia. OCS anangojea saizi.
Katwini, Titi ako wapi?
Naam. Titi ametoka nje na ameenda. Nimejaribu kuongea na yeye hata hakutaka kunisikiliza.
Huyu mtoto ana nini? Nilimwambia leo tunaenda sherehe ya rafiki yangu kule. Na alinikuta kule kwa room nikibadilisha. Mimi nikaona yuko huku yuaningoja, kumbe ameenda.
Hello. Zulfa akaongea ikawa, oh, Zulfa na wivu. Nikisema kitu, sijui Titi mjukuu wangu, my favorite. Aya, sasa ndo haya leo wayaona kwa macho zako mwenyewe. Kataa.
Zulfa, una nini wewe? Mwenzako ameamka asubuhi. Akafua, kapika chai, kaosha nyumba. Wewe umejua tu kwenda kutoka kwa kitanda huu mpaka kwa kiti na masimu zako. Hii tabia nilikukanya Zulfa, lakini usikii mtoto wa kike unatakaje wewe? Kwa hii nyumba yangu hutaishi vile wewe unataka. Unasikia? Mtoto wa kike lazima ajitume. Na wacha hilo. Nilikuwa nikipewa salamu, msalimie Zulfa, msalimie Zulfa. Ni mimi mambo mengi vyama nini nikasahau. Haya, leo ndo siku. Nenda ndani ukabadilishe nguo, twende kwa kina mama Dula. Dula alikuja kutoka South Africa. Huyo ndio alikuwa akinipa salamu, akakuone.
Akanioe.
Kwani Zulfa kuna shida gani akikuona?
Kama nitakuniona kuna IG, ha? Nitakupa ndo usimpelekee.
Zulfa, una nini wewe? Inaweza kuwa ni bahati yako. Unaweza kataa, kumbe hiyo ni bahati yako. Wewe twende, hujajua atakakwambia nini Zulfa, wacha mambo kama hayo.
Jamani shush. Acha nikueleze, labda sijai kuambia. Mimi nikija kuja kuoleka, natafuta libaba lina hela, ha? Private jet.
Bungalow, yani mahali swimming pool kwa hewa. Kama ni lunch Dubai. Sawa? Nikitaka sapa nenda Paris pale, the city of love. Sawa? Mambo ya South Africa niangalie. Mimi oh my God, Shusha. South Africa mimi nikafanya nini? Tena yule mwanaume, yeye ni South Africa ama ni Mkenya?
Zulfa, mbona unataka kuacha bahati yako?
Sasa bahati gani? Yule za kwa pera naosha nyumba kule mavyombo, alafu eti mimi naenda hapo sijui nini nini. Mimi siwezi. I do not do African men. Sawa? Kama hivyo Katwi naenda akaolewe naye, mimi nipo hapa hapa mpaka Alibaba Alejandro. Sawa? Ama Jericho Rosales nitajuaje?
Katwin na Zulfa, nataka niwapie neno moja tu leo. Hilo neno litawasaidia katika maisha yenu, na nataka munisikize kwa makini sana. Mnaona ubabu yenu nilivyompata, hakuwa na chochote, hata mahali pa kulala hakuwa napo, chakula shida. Lakini kwa sababu nilikuwa nimempenda, nikavumilia hayo yote. Kile kidogo alichokuwa akipata tulikuwa tukieka. Ndio maana nimepata nguvu za kujenga haya manyumba, magari mnayoyaona. Mnanisikia? Watoto wa kike ni lazima wajipe shughuli. Na usitamani vitu uone mwanamume amesimamisha jigari ukaanza kumtamani. Haujui alitafuta vipi. Mali za siku hizi zingine si mali nzuri. Pata mwanamume ambaye utaanza naye chini. Unasikia wewe?
Ai, mimi nakudekezwa. Mimi si sasa nitakuanza wapi? Mwenyewe kutu kuna washing machine, kuna kila kitu. Niende nikaanze na mtu chini. Ah, nawe shush.
Zulfa, maisha ya siku hizi si maisha ya kuchezea. Na usione eti kukaa kwa kiti nzuri ndio mume atakupenda. Afadhali ukalalie mkeka. Unasikia? Na muwe na maelewano kuliko uende ukapande Prado kesho uende uliwa. Msinicheleweshe, mimi nataka kwenda.
Na umpe handles zangu @zulfa_. Hebu sikia hiyo dada. It's South Africa. I'm tweeting that. South Africa wapi?
Na huyo mama amenishosha akili.
Mimi nimekwambia mara ngapi wachana na mambo na wamama. Shughulika na maisha yako. Kwanza venye hivi uko mrembo hivi. Hawakutaki.
Na bado mimi Madhiox kwanza naletewa zingine kutoka Dubai.
Utanigawia?
Ah, lakini wewe sioni ukiendelea vibaya, si unaendelea vizuri tu na kibanda yako.
Acha nikwambie. Tebu nikwambie. Unaona hii Nairobi? Lazima ukuwe mjanja. Hii kibanda peke yake haiwezi. Alafu, mbona watu wengine wanapenda kutumia wengine vibaya?
Unajua pia mimi sijaielewa bona.
Mimi narauka 5 kwenda soko kusaidia mtu kujenga biashara yake. Na unajua venye hii chondo yangu inakuanga mzito. Na hadi pesa ya transport, imagine anipati.
Eyo kai mweigwe. Alafu
Wacha nikuambie, usitake kujua venye nilimfanyia. Mtu anakutuma tu bure soko na akupei kitu yoyote. Mimi na mimi ni nani? Akanituma niende nikamnunulie njugu soko. Unaona zile njugu na karanga hapa?
hazikuwagi zako?
Hazikuangi zangu. Na hadi natumia maka yangu yenye imebakia kupika kidheri ndio namkarangia nayo njugu. Na hadi faida yote yenye anapata anigawii kitu. Mimi niliona imefika mwisho. La, alinituma soko kama kawaida yake nikambaie njugu. Akanipea 1000. Nikaenda nikambaia gorogoro 2. Guess za pesa ngapi?
Pesa ngapi?
30 30.
Alafu
Niona 940 ingine ilibaki. Nikaigonga yote kwa stock kwa kibanda yangu. Lazima huku ukuwe mjanja Mathiokore.
na we ni mjaja.
Lakini wacha hizo. Wewe unaendeleaje shule?
Mi naendelea vizuri.
Wewe, usicheze nao vijana wa huko. Unasikia venye wasichana wengi wamepata mimba wewe?
Mimi hakuna mtu nacheza naye, naendelea vizuri kabisa.
Tebu ujue huku nje si kuzuri. Mambo inakuwa ngumu, si unaona venye mimi nang'ang'ana? Eh? Inabidi hadi nianze kupiga biashara zingine nje.
Titi, unafanya nini hapo?
Eh? Katui, nyamaza hiyo hivyo. Kuna mtu mwingine anajifanya mjanja, nataka nimfundishe adabu.
Mamdogo.
Ah, umepotea.
Ah, vipi hali bwana? Mimi nipo bwana.
Karibu.
Niambie bwana.
Umekuaje siku hizi? By the way, umepotea.
Ah, nipo lakini njaa inaniuma bwana.
Karibu, chakula iko kwa wingi.
Habari ya leo?
Mzuri sana customer, mambo?
Poa.
Karibu.
Ah, hii sukuma yako mwanzo ni fresh.
Imefika tu saa hii. Unajua vitu zangu zinakuanga fresh.
Nataka ya 10. Ya 10.
Nikukatie?
Ah, nitaenda kukata mwenyewe tu.
Mimi nitalipa, nitamlipia bwana.
Ah, nitalipa mwenyewe.
Achana na huyu.
Tunapenda majirani bwana. Tunakaa vizuri tu. Basi hata karibu hakuna jamani. Ah, shemegi eh. Shemegi.
Wewe unyamazi.
Njaa bwana, saa ingine nikiwa na njaa mimi natatizika kweli.
Wewe utanifukuzia customer.
Alafu nakuona mambo yako siku hizi na wewe. Yaani pa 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 pa. Yaani siku hizi mtoto wa IT. We. Hichi ni chakula kule cha binadamu kula.
Watu wa mijengo wametoka tu kukula hapa na sijasikia wakisema kitu yote kuhusu hii githeri. Wewe uko na shida gani wewe?
Shida yangu gani wakati chakula hichi umeweka sukari?
Sukari? Nimeuzia watu wangapi saa hii hapa hii githeri na sijasikia wakisema kitu yote. Uko na kisirani yako hapa unaniletea hapa.
Umenipata hapa nikiwa vizuri wewe.
Unataka kuniua?
We, usiniharibie siku.
Mama mboga, sasa hizi ndio gani tena?
Mbona mimi siwaelewi?
Tu yani ile siku tu yenye msupa amekaa mkejani ndio unaamua kuchoma kila kitu.
Nimeuzia watu wangapi hapa?
Wewe utaua watu wewe.
Nye
Hii ni githeri ama ni chai?
We.
chai, watu wa mjengo wamekuwa hapa nikauzia githeri, hakuna mtu amecomplain.
Wewe. Sikiliza wewe, hakuna cha mambo ya mjengo. Hichi ni chakula gani uchi unapika hichi? Ha? Wewe unajua sisi watu wengine tunakuwaga na pressure bwana. Sasa mimi nikikula hichi kumejaza sukari nikidondoka hapa afu inakuwaje? Wewe, hebu onja hichi chakula usikie wewe.
Unadhani pesa zinaokotwa?
Sijaacha hii githeri hivi. Githeri yangu nimeipika vizuri, imekuwa mzuri.
Hii ni githeri ama ni chai?
Nimeuzia watu wengi saa hii. Tulieni, tulieni.
Ah, wewe umeniharibia.
Naweza wapikia tena, naweza rudi tena niwapikie.
Alafu bado unasema dhati bobangali. Unaosha unapika na msupa ashaenda. Wewe unajua kuleta msichana amekula hadi fair. Sasa msupa pia alikuwa anakubali, wewe ndio umechafu wewe.
Fanyeni, wacha nikurudishie that bob yako.
Unasema dhati bobo, huoni kakuote iko hapo ndani? Wewe huoni hizo viungo ziko hapo ndani? Madania anacheza kimesi mimi. Yaani leo nimeamua kucheza kimesi alafu unaharibu.
Pole Brayo.
Ah, wewe alafu unaniambia ati dhati bob. Wewe unajua kutoka kwa hadi afike kwetu ni dongapi? Ah, wewe acha kuchomanga saa zingine, kuwa serious. Sasa hizo nini umetupikia hapo?
Mimi hata juzi nimekulipa pesa ngapi wewe? Chenji yangu hata bado nimeisahau hapa, sijachukua toka juzi.
Wewe huyo msupa asiporudi wewe ndio utakuwa msupa wangu.
Poleni.
Eh? Pole nini? Pole nini? Wewe hunijui wewe. Nitatangaza kote mtaa wote huu. Mtaona kama watu watakuja kula kwenye kibanda chako hichi wewe. Ndio kwanza na ndio mwisho wewe. Unaniangalia nini?
Mama mdogo, nini mbaya?
Wacha tu.
Niambie ni nini mbaya?
Binadamu hanitakii mazuri. Ile githeri yangu ya kuuza nimepata imewekwa sukari na tayari nilikuwa nishauzia wateja. Sasa wanalalamika maumivu ya tumbo.
Oya, ya pole yake mama mdogo. Sikuwa najua. Naona hii dunia kuna watu na viatu. Usijali mama mdogo, malipo ni hapa hapa duniani. Mwenye amekufanyia hivyo hata yeye atalipwa. Pole.
Nashukuru.
Nimeona Braki kushtaki kwa polisi.
Guys, saa ngapi?
Saizi Githeri ndio imefanya Brian kushtaki.
Brayo anataka nifungwe jamani, maskini. Nitafanya nini?
Usijali, nitakusaidia.
Unaweza nisaidia aje?
Nitaongea na OCS.
Guy, nitashukuru sana.
Lakini siwezi ongea na OCS mkono tupu.
Nitakupea kitu yoyote.
Uko na 1000 hapo?
Nilikuwa na pesa kidogo yenye nilikuwa nimeuza. Hii ndio 1000 yenye niko nayo, yenye nimeuza leo. Heri hadi niende hasara kwa kazi, lakini uende ukanitetee.
Usijali, nitakusaidia. Kuna njia mingi za kuwa panya.
Aki nitashukuru sana.
Na mimi nimeenda.
Asanti, bye.
Wacha niangalie kama ni original. Watu wanajifanyanga mjanja. Si nimepata pesa yangu. Mimi sikuja Nairobi kulisha mtu. Nije baba shortcut.
Ah, poa sana, niaje buda?
Kunyoa ni mia ngapi?
1500.
Ah, hiyo ni mingi.
Kwani ulikuwa unataka kunyoa?
Ah, ni hiyo mwenye unamnyoa.
Wewe amedu.
Nashangaa leo kichwa yako enye ilipata 58 marks kwa KCPE ndo nanyoa na 1500.
Wewe.
Karibuni, karibuni. Leo tumepika kuku, kuna chips, kuna kebab, kuna kila kitu, kila kitu chenye unataka iko. Ah, karibu customer, karibu customer. Tukusaidie na nini leo?
Kwani umeanza job ya hoteli?
Nikusaidie na nini?
Hiyo hoteli yenu ijaandikwa matumbo. Mimi singiani kwa hoteli yenye ijaandikwa matumbo.
Hii ni hoteli standard. Utakula nini?
Hakuna kitu yenye naweza kula hapa.
Kwani wewe utaogopa maisha mpaka lini?
Huu umepelekwa mbio na maisha. Mpaka kona tofauti yako na pikipiki ni mafuta.
We sawa basi.
Siku ile utajua ndio utaandika hoteli yako matumbo na mimi nimeenda.
Bwana mimi saa zingine hata nakosa appetite ya kula. Mama wewe unataka kila saa tu mimi nikulalamikie, nikwambie jambo moja. Wakati unaona mambo yangu sasa hayako sawa. Nifanyie mipango bwana.
Mwanangu anishangaza sana. Yaani huu umri ulionao. Kila saa ni mama mama, hunipi nafasi kabisa. Nikikaa tu hivi nataka kula ni mama. Nikienda jikoni unanifuata. Mbona lakini? Ha?
Lakini wewe si mama yangu bwana. Wewe unataka nimwambie nani mimi shida zangu?
Sijui watakaje. Sikuelewi. Na pia wanishangaza. Maneno mengine si ya kuongea kama tunakunywa chai. Siku zote wanakuambia, lakini hata hutaki kusikia. Ni maneno ya kuongea mbele ya watoto wako haya. Pesa pesa saa yote. Wewe ni mtu wa kuniomba mimi pesa? Utaishi vipi wewe na maisha haya ya kipuzi? Mimi naona ni maisha ya kipuzi kwako. Wewe si mtu mzima hapo ulipo. Huwezi fanya kazi.
Mama mimi nishakwambia, wewe unapenda kubishana, unapenda kugombana.
Kwa hivyo kila jambo utakalosema tu ni mama nikusikize. Ni chooni tuko wote, ni kila mahali. Kwa nini wewe? Hao wasichana wako waheshimu pia. Ha?
Wananipa pressure hawa.
Pressure nini tena?
Si wanataka vitu wananikujia kwangu. Wananiangalia mimi mara ngapi huyu amenitisha kitu? Yeye na Zulfa.
Watakuniambia si wapi pesa mimi hao?
Mimi hawa unawaharibu hawa. Hawa ni watoto wa kike hawa, haitakiwi hivyo. Naona siku hizi na nyamaza. Unawapatia pesa hawa. Inatakikana pesa inakuja kwangu, inatokea huku inaenda kwao.
Sikiza nikwambie. Hawa ni wasichana na wako na mahitaji mengine hawastahili hata kukwambia wewe.
Sasa hapo ndipo unapoharibu watoto wa kike.
Oh.
Yaani mimi kila ninalokuambia kitu wewe unaona mimi alifai. Sawa.
Na wacha hivyo nikwambie sasa kuanzia leo. Hapa kuna watu wengine. Sitowataja. Wao wanajua kulala. Wanalala saa 8 usiku, wakiamka saa 5 usiku asubuhi. Kwa nini?
Shosha, hapo umeongea ukweli. Hapo utanisaidia kabisa kwa sababu mimi hapa ndo nafanya kazi peke yangu.
Wewe nawe tabia kama hizo mimi nimekukanya. Lakini usikii. Unapenda kuchongea wenzako sana. Ndio wagombeza maneno. Unamwangalia nani?
Kwa hivyo ni raha yako akichoka huyu. Wengine wamelala tangu jana mpaka sasa hawajaamka. Tabia gani lakini hii? Eh? Mwenzake amke aoshe afanye nini? Chai aweke kwenye meza yaje kutoka tu kwa kitanda na kuja kunywa chai. Hapa no. Kwangu kama ufanye kazi kula nao pia huli. Tuelewane sasa. Ulimtendekeza sana huyu msichana wako wewe. Unasikia? Huyu hatafanya vile yuataka, atafanya vile mimi ninataka.
Nyinyi mnajua Zulfa na malengo ni? Wewe unamakia nini?
Katuni kwapi breakfast yangu?
Katwini, chakula mtoto iko wapi?
Naam. Niko tayari, ngoja nikamlete.
Ah, nenda mchukulie tafadhali. Asije akachelewa.
Sawa. Sawa.
Ndugu tebona na huyu jamaa amechoma.
Eh? Usimtaikagwe huyu?
Huyu motai Kagwe ni kama hakuja kwa mkutano
Ah, wewe, mkutano gani?
ya Stingy Men Association.
Sasa wewe ulijuaje ya kwenda kwenye mkutano?
Nakuonyesha kitu ya maana na uone. Achana na simu yangu mpya. Ujui ni mashini.
Wewe bwana usiniletee visirani vyako.
Shosh, iko wapi breakfast yangu? Kwani Katuna ameenda breakfast yangu Western?
Katwin, si lete hiyo chakula.
Naam. Naja, naja, naja.
Tia makofi sasa hivi.
Songesha hapa uwanjani.
Unajua tunataka kuanza mambo yako.
Unaita meza yangu uwanja?
Shosh, tulia. Mechi iko karibu kwanza. Na wewe ni mtazamaji. Oh. Usilete maji, nimeshanawa.
Sawa.
Katwin, hakuna mboga ya jana. Ulete tutoe laana kabla game ianze.
Hakuna, imeisha.
Okay, sawa, achana. Hii hesabu sio yako. Hii hesabu ni yangu.
Mjomba, hichi chakula kingi. Mbona lakini?
Acha kelele na kula. Shosho, ambia huyo kijana wako table manners.
Mjomba, wewe wakuniambia mimi hivyo wewe?
Lakini una nini? Wasumbua mtoto mwenyewe amechelewa. Wewe ndio pia wazidi kumchelewesha. Kwa nini siko na chakula yako?
Sasa mbona hichi chakula mama kingi?
Mimi hiyo tabia sitaki. Hebu kula kula wewe uende.
Haya sawa bwana, kula basi.
Sikilizeni. Katwin. Sijui nitaanzia wapi nimalizie na wapi. Hapa kuna wizi.
Oho.
Na si mtu wa nje. Ni sisi ambao tunaishi hapa ndani. Vitu zangu zimekuwa zikipotea potea, sisemi. Lakini leo lazima nitalisema ili neno. Pete yangu ya gold sioni.
Ah.
Nililetewa na babu yenu kitambo sana, miaka 30 iliyopita. Nilikuwa nzuri nzuri nzuri.
We mama, mara ngapi hapo unasema umepoteza vitu alafu unavipata? We mwenyewe utakuwa umemisplace tu.
Hiyo pete hata last month ilikuwa nayo, nimeivaa. Juzi nikataka kwenda harusini kwa mama nani, sikuiona. Nani alichukua? Nataka pete yangu leo leo.
Utakuwa umemisplace.
Hakuna kitu kama hiyo. Mtanirudishia pete yangu. Huu ujinga ambao mnaendelea nao hapa sitaki.
Angalia vizuri.
Nimechoka.
Hata mimi shoshi nilienda nikajaribu kuangalia angalia pale kabatini sikuipata. Nimeiangalia kweli yani naona vitu zimemwagwa mwagwa chini tu.
Katwi, ugali yangu imebaki. Tafadhali naomba unifungie niweke kwa tini niende naye shule.
Sawa baba.
Wataka kubeba ugali shule?
Eh, kama pete yako imeenda, acha na mimi niende na ugali yangu shule.
Aibu gani mjukuu wangu ataka kunitia jamani, asubuhi hii uonekane na kontena la ugali?
Aibu kitu gani? Ukionea chakula aibu, utakufa njaa. Nani amekwambia utoke nje ya class? Rich kid, may I go to the toilet? Nasema mayai. Ama nasema may I go to the toilet? Umeenda tu mara mingi. Kwani unaumwa na tumbo? Kazi ya monitor ni kuandika watu wenye wana make noise. Si kuandika mimi naenda choo mara ngapi. Alafu teacher ako wapi? Ameenda meeting. Asante kiranja wa darasa. Tutaongea.
Jua cha kufanya. Mpishi, mpishi, Mama Njoro. Mama Njoro.
Yes, Titi. Unafanya nini saizi hapa jikoni? Na unafaa kukua kwa class. Si nilikwambia wewe sitaki njugu leo.
Sijakuja maneno ya njugu, nimekuja kujua menu inasemaje.
Hey, hey, Titi. Si leo ni kidheri kama kawaida?
Ai, leta hiyo menu ya wiki hapa nione.
Titi wewe una mambo. Haya, shika ujisomee mwenyewe.
Githeri, githeri, ugali sukuma. Mbona hapa hakuna kuku?
Ati kuku? Kwani umekuwa headmaster ndio upewe kuku? Si wewe ni mwanafunzi Titi?
Kwani sisi na walimu tunakula menu tofauti?
Kawaida mwanafunzi hawezi akakula menyu moja pamoja na walimu. Ni kidheri tu Titi.
Haina shida. Sisi kama wanafunzi tunajipanga, my friend.
Nini buda? Ah, wewe unanileteanga mangori, mimi sipendi vako zako. Ikuwe kitu muhimu. Rada mzingi.
Tulia, unasikia njaa?
Ngoja. Umejuaje hii maneno?
Nijibu swali langu na kuuliza, unasikia njaa?
Okay, ni sawa. Mimi nasikia njaa. Nilikuwa nimebeba chapo mbili asubuhi. Na zilikuwa zimenichukua concentration yote, sikuwa na focus hata class. So ilibidi nimezikula. Lakini even after kuzikula msee, bado niko maunenge mbaya. Kama unaweza ni sort saa hizi, siwezi kuwa na ubaya.
Unaongea mingi, tulia hapo ni kama.
Buda na isikweni zile mangori zako zenye wewe ni achanga ndani.
Tulia Brayo.
Ah, fiti wazi. Kama hujaga anadai kunipeana. Huyu msee rada yake ni gani? Wa, mimi sina amani.
Brayo, Brayo.
Rada mzee.
Amka uchukue hii.
Umetoka nayo wapi? Wazi wazi. Mama, Mama, mama. Mzee. Meja. Kujeni. Woo! Haya. Mama yangu. Umse ndio bazuu, huyu ndo sababa lao. Buda. Buda. We kaa hapa. Kaa hapa, nataka ukae hapa. Kaa hapa. Mzingi wewe ndio janjezi, cheki. Wewe ndio janjezi. Mzingi, wewe ndio janjezi. Ngwete zumetoa wapi?
Nyamaza kula.
Ah, mimi nani nikachaya mzingi. Wewe ndio bazuu, chapa ndwakse. Kabisa. Mzingi. Wewe ndio bazuu.
Na si Christmas yenyu imefika mapema.
Kwani watu hawezi kula kwa amani?
Kwani wewe ukikula huku ile siku ingine ilikuwa Christmas, ukiniambia nimeze mate.
Kwani ulichukulia hiyo story serious? Ilikuwa tu jokes. Simnipatie hata mika mguu nionje mfila hapo pakuu.
Wewe tutakosana na wewe vibaya sana za kuumiza nini bana wewe?
Leo jaribu kupatana kuku.
Ah, wewe ndio nakwambia.
Leo nasikiaje?
Buda. Wallahi nakwambia sitamani hata ika feeling iishe. Kwanza ni kienyeji buda.
Ha, kienyeji wa Brayo.
Tusikoseane heshima.
Majikore meza mate.
Tafadhali tuache tukule kwa amani. Amani aje bazenga.
Majikore sijakataza kukula. Kukula utakula lakini utakula kwa macho. Na ukitoka hapa uende kule vitabu. Anatafuna alafu meza.
Haina shida, siku yenyu tu inakuja. Ngojeeni.
Toka hapa. Buda. Hii kuku haina mifupa.
Ah, finally we have finished the meeting. It's been a really long day, huh?
Yeah, lakini pia imetusaidia sana. Tumejua kama tumekuwa tukifanya kazi ama tumekuwa tu tukilala hapa kama mula wa uliopita.
Now we can know how to handle some issues za hao wanafunzi venye wamekuwa wakitusumbua.
Yes. Mwalimu, kwani hapa kuna majini?
Yes. Kivipi tena?
Kuku yangu imeenda wapi? Tebu angalia sahani yako. Ah, no, no. Mi kuku aya, hapana, siwezi kubali. Mtu anawezaje ingia hapa achukue kuku? Si angechukua hata cabbage ama achukue pilau. Siwezi kubali. Hiyo mchezo hapana. Hiyo siwezi kubali. Hiyo sahani niko 100% sure ilikuwa na kuku. Hakuna vile mtu hapa atakuja niambie oh, kulikuwa na kuku. Hakuna vile maharagwe na kuku zinaingiana aje sasa? Leo huku hakukaliki nakwambia, hakukaliki kuku. Kuku. Excuse me students, unapita pita hapa aje? Si tulikataa wanafunzi wakipita pita hapa kwa staff room mama.
But sha nimetoka lab.
Imagine plates of chicken zimepotea hapa kwa staff room na wewe unatoka hapa unapita pita hapa, ama ni wewe ndio umechukua?
Nini imepotea ticha?
Kuku za walimu tena za kienyeji zinawezaje potea hapa ndani?
Mbona nimeona Brian na Titi wakisherekea kuku hapo nyuma?
Brian, mwalimu, hebu kuja. Ati Brian na nani?
Brian na Titi wanakula kuku.
Nipeleke mahali wako.
Who is this Brian?
Mimi Majikore leo amepata kiboko yake. Nilikwambia malipo ni hapa tu, hapa hapa duniani.
Buda. Kwani kuku ilikuwa na ngori? Ama ni zile vivu za madhioshi ndio na kamna maticha?
We kula kuku. Usiongee kitu yoyote, niache mimi niongee.
Tisha ndio hawa hapa.
Ah, ticha, asante sana. Tumeshukuru shukuru sana. Umetupatia kuku mwalimu tukule. Itakuwa ni madharau sana tukikosa kurudisha shukrani.
What are you trying to tell me?
Mwalimu, unaweza ongea Kiswahili kidogo? Huwa nikikula kizungu inapotea.
Titi, are you trying to play your games on us?
Hapana ticha, Majakuri ndo ametupatia hii chakula akatuambia ni wewe ndo umetupatia.
Kai, Titi, mimi, kwani unagoroka?
Mathiokore, stop wasting our time. Unatuleta hapa na unajua vizuri sana wewe ndio umewapatia vijana chakula.
Aki tisha, kusema ukweli si mimi. Mi nimetoka lab, alafu nikapitia hapa nikapata wakikula. Nikawaomba wakaninyima.
Majakuri, kwa nini nataka kuruka na umefanya ticha yetu atupende?
Between you guys, ni nani ndo anasema ukweli?
Ticha, Majakuri anadanganya. Ingekuwa ni sisi tumechukua hii kuku wenye mmekuja sisi tungetoroka, lakini unaona tunaendelea kula kuku.
Brian, ni nani anasema ukweli hapa? Mbona uongei?
Sasa kusema ukweli, Titi anasema ukweli.
Haya. Both of you, amkeni, let's go to the principal's office.
Ticha, tumalize chakula ama mtatumia nayo kama ushahidi.
Funga mdomo na uamke.
Sasa fanya kesi bila shahidi. Mimi siendi kwa ofisi kama shoshangu hajaitwa. Mimi hapa ofisi peke yake ndo ataniamsha.